Vyombo vya dola, vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kama tuko hapa tunamuenzi Mwinyi leo kwa unyenyekevu wake, inatakiwa tumuenzi kwa vitendo, kwa kusimamia yale aliyoyasimamia. Mwinyi ni mtu ambaye inafikia mpaka kijana tu anatoka anampiga kibao kwenye hadhara, afu yule kijana anakuwa salama tu. Kwa mtu mwingine tungesikia mambo mengine sana katika nchi zingine, au hata hapa hapa Tanzania tungesikia mambo mengine kabisa. Kwa hiyo ametuachia darasa la unyenyekevu, no matter wewe ni powerful kiasi gani, no matter una madaraka kiasi gani, kwa mnyenyekevu.
Kipindi hiko cha Ruksa katika msimu wake ule, kipindi hiko ulikuwa na umri gani mzee?
20 na 10 na mimi nimezaliwa 72. Kwa hiyo you can calculate mwaka 95 tisini na ngapi nilikuwa na miaka mingapi?
Na kipindi hiko ulikuwa ni chama gani?
Wakati nilikuwa sina chama. Mimi sijawahi kuwa na mwanachama wa chama chochote mpaka nilipokuja kuwa mwanachama wa Chadema.
Na ulikuwa unakubali falsafa zake?
Unajua unaweza usikubali kila kitu, lakini ukakubali mienendo. Kwa hiyo unaweza ukafananisha hao wako chama kimoja, lakini huyu anaendesha vipi nchi, huyu anaendesha vipi mambo, huyu anaendesha vipi mambo. Utawala wa awamu ya tano na wa sita wote ulikuwa kwenye chama kimoja, lakini kuna mambo mengi ambayo hatuyakubali kwenye utawala wa tano, mengi sana. Mambo ya kutekana, mambo ya kufungana ovyo, lakini kuna mambo angalau tunaona sio mbaya katika awamu ya sita, isipokuwa swala zima la tume huru na katiba mpya.
Shukrani sana.
Asante.
Niko hapa sawa.
Poa mzee. Shwari eh? Tunamaliza.
Bwana mimi nilikuwa nakuja kombo bwana, ndugu yangu, pia mdogo wako ndo tunajitafuta bwana. Aliniambia Nyorobi bwana, kuja bwana kuulizia kabisa.
Hapo kuna mtu amsubiria tu akipigia pale.
Vyombo vya dola, vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kama tuko hapa tunamuenzi Mwinyi leo kwa unyenyekevu wake, inatakiwa tumuenzi kwa vitendo, kwa kusimamia yale aliyoyasimamia. Mwinyi ni mtu ambaye inafikia mpaka kijana tu anatoka anampiga kibao kwenye hadhara, afu yule kijana anakuwa salama tu. Kwa mtu mwingine tungesikia mambo mengine sana katika nchi zingine, au hata hapa hapa Tanzania tungesikia mambo mengine kabisa. Kwa hiyo ametuachia darasa la unyenyekevu, no matter wewe ni powerful kiasi gani, no matter una madaraka kiasi gani, kwa mnyenyekevu.
Kipindi hiko cha Ruksa katika msimu wake ule, kipindi hiko ulikuwa na umri gani mzee?
20 na 10 na mimi nimezaliwa 72. Kwa hiyo you can calculate mwaka 95 tisini na ngapi nilikuwa na miaka mingapi?
Na kipindi hiko ulikuwa ni chama gani?
Wakati nilikuwa sina chama. Mimi sijawahi kuwa na Mwanachama wa chama chochote mpaka nilipokuja kuwa mwanachama wa Chadema.
Na ulikuwa unakubali falsafa zake.
Unajua unaweza usikubali kila kitu, lakini ukakubali mienendo. Kwa hiyo unaweza ukafananisha hao wako chama kimoja, lakini huyu anaendesha vipi nchi, huyu anaendesha vipi mambo, huyu anaendesha vipi mambo. Utawala wa awamu ya tano na wa sita wote ulikuwa kwenye chama kimoja, lakini kuna mambo mengi ambayo hatuyakubali kwenye utawala wa tano, mengi sana. Mambo ya kutekana, mambo ya kufungana ovyo, lakini kuna mambo angalau tunaona sio mbaya katika awamu ya sita, isipokuwa swala zima la tume huru na katiba mpya.
Shukrani sana.
Asante. Bongo shwari eh? Tunamaliza.
Bwana, mimi nilikuwa na Kombo bwana, ndugu yangu, pia mdogo wako ndo tunajitafuta bwana. Aliniambia Nyorobi bwana, Sugu alikuwa anakuulizia, kaambia.